Yes bana, kuhusiana na sakata la kuondoka kwa wachezaji wa Young Africans, namzungumzia Fiston Mayele, lakini pia Shaban Juma na bila kumsahau Bangala, moja kati ya wachezaji ambao wameperform vizuri kupitia kikosi cha Young Africans. Sasa leo tupo na mchambuzi ambaye ataeleza kwa undani kuhusiana na sakata hili hapa ambalo lina trendi kwa ukubwa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
E bana, jambo kubwa ni kuhusiana na kuondoka kwa Fiston Mayele. Tunafahamu ni moja kati ya mchezaji ambaye amehudumu vizuri katika kikosi cha Young Africans, lakini pia Bangala, bila kumsahau namba 2 Shaban Juma.
Ya Juma Shaban.
Ni lipi la kuzungumza kuhusiana na sakata hili hapa ambalo lina trend kwa ukubwa kupitia mitandao ya kijamii?
Ya, nadhani ni shock kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu ukizungumza hao wachezaji watatu Juma Shaban, Fiston Mayele na Yannick Bangala ni wachezaji ambao walikuwa ni vipenzi vya mashabiki kuanzia wakati ambao wanajiunga na Young Africans. Na hakuna shabiki ambaye kwenye nyakati za karibuni utamwambia Fiston Mayele anaondoka alafu atafurahia kuondoka. Kama Juma Shabani ataondoka, Yannick Bangala na Fiston Mayele, it's actually itakuwa ni kilio kwa mashabiki ya Young Africans, lakini kuna wakati lazima ukubali ni maisha ya football. Mimi nadhani kama kuna mchezaji watu walipaswa kulia ni Lionel Messi wakati anaondoka Barcelona. Hakuna mtu ambaye alitamani Lionel Messi aondoke. Wakati Cristiano Ronaldo anaondoka Real Madrid na kwenda Juventus, hakuna mtu ambaye alitamani Cristiano Ronaldo aondoke. Juzi De Gea ameaga kwenye kikosi cha Manchester United miaka 12 ambayo amehudumu kwenye kikosi. Hakuna mtu ambaye atafurahi. Unapitia nyakati bora, nyakati ngumu, lakini at the end of the day watu wana value zile nyakati bora ambazo umejitumikia kwenye kikosi. Kwa hiyo talking of Fiston Mayele, Juma Shabani, Yannick Bangala, kama wataondoka, it's actually mashabiki watamiss moments. Nani ambaye hapendi kutetema mashabiki wa Young Africans? Nani ambaye hapendi zile vibe Fiston Mayele alikuwa akifunga goli? Lakini achilia mbali tu vibe zile ambazo Fiston Mayele anazileta wakati anafunga goli, lakini contribution zake, si ndio? Unazungumza player ambaye kwa season mbili consecutively amescore more than 15 goals, zaidi ya magoli 15, si ndivyo? Typically kwa Young Africans ni striker ambaye alikuja kuunlock kitu ambacho Young Africans walikuwa wanapata shida kwa muda mrefu. Last time Young Africans wanakuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga hata magoli 10 ni msimu wa 2018 19 kama nitakuwa niko sawa kwa Heritier Makambo. Lakini tangu anaondoka Heritier Makambo alikuja David Molinga aliishia kwenye magoli 10, Juma Balinya alishawahi kufika alishindwa, Michael Sarpong alishindwa, Fiston Abdulrazak alishindwa. Sasa hivi Fiston Mayele misimu miwili mfululizo, aina ya mchezaji kama huyo hakuna mtu ambaye atafurahi wakati anaondoka. Lakini unafanyeje? Ana ofa mezani. Pyramids inasemekana wameweka ofa yao, si ndio? Lakini Al Hilal ya Sudani inasemekana pia wameweka ofa yao. Achilia mbali vilabu kutoka Morocco, Esperance de Tunis pia kutoka Tunisia nao wameweka ofa yao. Kama mchezaji, unajua football is a business. Yaani huchezi mpira kwa ajili ya kufurahisha watu. Huchezi mpira kwa ajili ya kushangiliwa, unacheza mpira for money. Familia zinakutazama, si ndio? Kuna watu nyuma yako wanaangalia wapate kipato kupitia mpira. Kwa hiyo once it come unapata offer kama hizi lazima ukubali, na huwezi jua maisha ya football yana mwisho wake. Yawezekana ukaretire, yawezekana ukapata injury ya muda mrefu, lakini at the end of the day wakati ninacheza mpira nilikuwa na kumbukumbu gani? Dan Nadir Haroub Cannavaro ni mmoja mchezaji ambaye amewahi kucheza kwa heshima kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans, hakuwahi kuondoka, lakini legendary amepata nini? Nothing, si ndio? Kwa hiyo Fiston Mayele kama ataondoka itakuwa ni kilio, lakini no way out, ni maisha ya mpira jinsi yalivyo.
Okay, sawa. Kwa kutazama kuhusiana na sakata hili hapa, unahisi ni wakati sahihi kwa Young Africans kumwachia Fiston Mayele wakati tunafahamu kwamba target za Young Africans kwa msimu hapa ambao unatarajiwa kuanza ni kulichukua kombe la shirikisho baada ya kufanya vizuri kabisa kupitia msimu ulioisha? Nadhani wakati sahihi kwa Young Africans kumwachia Fiston Mayele.
Ya, mimi najua nadhani hili liko chini ya Fiston Mayele mwenyewe. The issue is sio kuwa tayari au kutokuwa tayari. The issue is unaweza kufanya kile ambacho anakitaka Mayele. Anataka milioni 40 kwa mwezi, unaweza kumlipa? Yaani utayari wa Fiston Mayele au utayari wa klabu ya Young Africans kumwachia Fiston Mayele au kutokuwa tayari ni kuwa na whether you gonna pay him 40 millions au ukiweza kufanya hivyo basi uko tayari kumbakisha. Kama huna uwezo wa kufanya hivyo basi hauko tayari kumbakisha. Kwa hiyo the issue hautakuwa na utayari wa kuzungumza mdomoni, ni swala la pesa. Fiston Mayele anasajiliwa kuja Tanzania, alikuwa na mkataba wa siku 30 nadhani na AS Vita Club, si ndivyo? Young Africans walikwenda mezani, Vita Club wakasema wanataka dola 100,000, Juma Shaban na Fiston Mayele.
Young Africans wakaona no, this offer is too big, offer iko kubwa sana, tufanyeje? Tunaachana naye. Ndio maana hata mechi ya kwanza dhidi ya Rivers United kama utakumbuka alikosa. Leo imekuja upande wao, mchezaji anataka milioni 40 kwa mwezi, wameishia kwenye milioni 36. Last time ilikuwa 34, mara ya pili 36. Yeye anataka milioni 40, unafanyaje? Kwa hiyo mimi nadhani the issue sio kuwa tayari. Na kwenye mpira watu wataondoka tu. Chama aliondoka Simba, si unakumbuka? Kuja ofa mezani wakati ambao Simba inamhitaji Chama, mashabiki wa Simba wanamhitaji Chama, viongozi wanamhitaji Chama, kila mmoja anaimba Chama, lakini walikuja Berkane mezani, walikuja na ofa, unafanyaje? Kama mchezaji, narudia tena, yani mchezaji hana cha kupoteza. Ukipata ofa nenda kafanya. Mimi nakumbuka last time nafanya interview na Nelson Yoka, nilimuuliza Fiston Mayele, kuna story nyingi sana za kuondoka. Wewe ungepata nafasi ya kumshauri ungemwambia nini? Akamwambia sisi wachezaji hatuna nafasi ya pili, nafasi yetu ni moja. Leo ukikutana na ofa nenda kaitumikie, huwezi kujua kesho utakuwa wapi. Huyu Fiston Mayele ambaye tunazungumza kafunga magoli 15 mara mbili mfululizo, kwa miaka miwili mfululizo. You never know kama msimu ujao hata kama atabakia Tanzania atakuwa na performance hii ambayo tunaifahamu. Huwezi kujua Fiston Mayele huyu ambaye ni mzee wa kutetema mara kadhaa atatetema tena msimu unaokuja. Kwa hiyo mimi nadhani issue ni pesa, lakini pia nadhani kuna uwezekano pia kwenda kufanya sort out, ukaangalia nimeachana na Fiston Mayele, nani ambaye anaweza kunipa kile ambacho at least alikuwa anakiofa Fiston Mayele. Mchezaji hapa duniani sio kwamba Mayele ni mchezaji wa mwisho, kwamba hapa Afrika kuna mchezaji mwingine tena unaweza kumfanya akafanya kitu ambacho anakifanya Fiston Mayele. The issue is sio kutetema kama anavyotetema Fiston Mayele. The issue is sio kufunga kama anavyofunga Fiston Mayele, lakini tunataka takwimu utakavyofika mwisho wa msimu uwe na striker ambaye ana uwezo wa kuofa at least magoli 15 plus, si ndivyo? Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans wana option hiyo, na bahati nzuri ni dirisha la usajili, bado kuna watu sokoni ambao wanapatikana wanaweza kukofa kitu kizuri na timu ikaendelea kufikia malengo yake ambayo wanafikiria.
Okay, tukiwa tumalize, zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba Fiston Mayele, moja kati ya club kutoka Tanzania hapa ambayo imepeleka ofa ni Simba. Kwa upande wako, unaiona nafasi ya Fiston kutua katika viunga vya Msimbazi wakati tunafahamu kwamba ana mkataba na Young Africans?
Hapana, sioni nafasi ya Fiston Mayele kucheza Simba. Mimi naamini zaidi ya asilimia 80 kama Mayele ataondoka Simba, I mean ataondoka Young Africans, basi hawezi akacheza Simba kwa sababu ya, we are not talking about money. Yani simaanishi kwamba Simba hawana uwezo wa kumlipa Fiston Mayele hela ambayo anahitaji, lakini legacy, unajua heshima ambayo umeitengeneza. Hao wachezaji huwa wanaogopa sana kuhama kwa wa rivalries kwenye ligi yoyote, yani utoke Simba uende Yanga, utoke TP Mazembe uende Vita Club, utoke Kaizer Chiefs uende Orlando Pirates. Sehemu ambako ulikuwa unaheshimika huwa inasomeka kama usaliti, na you never know, hawa watu wana vitu vingi sana ambavyo wanaweza kuvifanya. Kwa hiyo tubakie hapo. Juma Shaban, Fiston Mayele, Yannick Bangala, I think utakuwa ni issue ya muda, it is a matter of time. Juma Shaban mwalimu alishampendekeza muda mrefu kwenye ripoti yake, hamuhitaji, anahitaji changamoto nyingine. Jana wamemleta yao, si ndio? Yannick Bangala kuanzia msimu uliopita tunaona anakaa bench. Mechi ya mwisho Young Africans anacheza ugenini dhidi ya USM Alger. Finali Young Africans anashinda goli 1-0. Yannick Bangala alikaa bench. Kwa hiyo whatever will happen, me I believe Young Africans ina uongozi mzuri. Kocha Gamondi ameshakuja, naamini ana uwezo wa kutengeneza wachezaji ambao wana uwezo wa kuonyesha kile ambacho wamekionyesha watu ambao wataondoka kwenye kikosi.
Eh bana, asante sana.
Shukrani sana.
Asante. Umeisave kabisa.